Mimi kwa jina naitwa Makoye Nkumbubantu Shindai, mwenyekiti wa kijiji cha Mwamagunguli. Hapa tuliko kwenye tukio ni kitongoji cha Jilingu. Majira ya saa 12 na dakika 40 nikapigiwa simu na Musa Shinda, akanambia, "Mwenyekiti, huku kuna mtu kajinyonga." Wa wapi? Ni mpangaji wa bonda. Kwa hiyo njoo, njoo upesi ili tuje tuone la kufanya. Baada ya hapo na mimi nikaagiza sungusungu iwasogeze wananchi ili mambo yaende kwa uharaka.
Kwa majina naitwa Musa Elias, ni diwani wa kata hii ya Kolandoto. Kimsingi nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana kwa ndugu yetu hapa kuchukua maamuzi magumu ya kumchinja mtoto wake na kujinyonga na yeye. Lakini mpaka tunavyoongea sasa hivi mtoto yule hajafariki, amepelekwa hospitalini. Kwa hiyo tunaomba tu kinachoendelea sasa hivi ni askari wapo hapa kwa ajili ya kuchukua taarifa zao, ila pia wakimaliza kuchukua taarifa wataenda kumhoji yule mke wa marehemu, kwa sababu yeye ndo anajua mambo mengi yaliyotokea. Hatujui usiku ulikuwaje mpaka kuchukua maamuzi kama hayo.
Majina yangu naitwa Stella Ngerageza, ni mkazi wa hili eneo, jirani kabisa na hapa kwenye hii familia palipotokea tukio. Usiku wa leo nilisikia filimbi. Kwa kawaida maeneo yetu huku kwenye matukio huwa tunaalikana kwa filimbi. Mara nyingi wanawake huwa hatutoki, kwa hiyo sikutoka usiku. Nimeamka asubuhi nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Nilivyotoka tu nje nikakutana sasa na wananchi wamejaa hapa, nikataka kujua nini kimetokea. Kwa hiyo nilikuja eneo la tukio na ndio nikaambiwa sasa kuna huyu kijana wangu, mimi nilikuwa namuita tu kijana wangu Makoe. Nikamwambia Makoe amejinyonga, lakini pia kamchinja mtoto wake. Kwa sasa nikataka kujua kwa waliokuwepo wa karibu waliotangulia, shida ni nini? Kaambia shida haijulikani, lakini usiku ulitokea ugomvi kati yake na mke wake. Inavyosemekana mama akawa ameondoka ndani kakimbia kujisalimisha, lakini Makoe akaendelea kumdhuru mtoto.
Ruhende Seni ni kamanda mkuu sungusungu kijiji cha Mwamagunguli na ni kamanda mkuu kata ya Kolandoto. Hapa mnamo wa tarehe ya leo kuamkia mnamo wa saa 11 tukio hili tuliitwa tukapewa taarifa kwamba kuna mtu amejinyonga. Baada ya kujinyonga huo mtu, kumbe mtoto wake ndio amemchinja, ndio akapata sababu ya kujinyonga na yeye kama yeye. Kwa hiyo ndio tukaitwa uongozi, wananchi tukawaita kushuhudia. Hatimaye tukaona kwamba tuite sasa mwongozo ambao unatakiwa. Tukawaita polisi, polisi wakashuhudia tukio kama tukio hili.
Serikali iko pamoja nanyi, ila kwa kweli tunalaani tukio hili. Mtu kama amechoka maisha, si bora wewe mwenyewe ujiue kuliko kumuona mtoto. Tunasikitisha kwa kweli, mtoto kana miaka kama 6, yani hakana shida yoyote. Nilikuja juzi tu nikakuta kamevaa kijani. Kijani. Sasa nasikia kako hali mbaya.
Ili si mwili tutauchukua. Sawa eh? Tuenda kuhifadhi kwenye mochwari ya hospitali yetu hapo, wakati tukisubiri ndugu wa marehemu atakapofika. Na baada ya ndugu wa marehemu atakapofika, tutafanya uchunguzi. Tukishamaliza kufanya uchunguzi, tutakabidhi ndugu kwa ajili ya hatua nyingine za mazishi. Sawa eh? Kwa hiyo wao wataamua kama wanazika hapa hapa Shinyanga au wanasafirisha, wao ndo wenye haki hiyo ya kusema kwamba nini kifanyike.